Siwezi kukulazimisha furaha wakati mwenzangu umezoea shida. Inakuwa uongo, unajua.
Naitwa Sandra.
Naitwa Amina.
Nimefurahi kufahamu. Wait. Mbona mimi nafika na wewe ndo unatoka? Nilikuwa nishamalizana naye.
Sipendi.
Wewe ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi muda wote? Na mbona simu yako umeiacha hapa? Naipiga kumbe inaitia hapa hapa. Eh?
Nilikuwa nimeitwa na Samir.
Muda wote huo nilishakwambia sio mtu mzuri kwako Amina. Kuelewi.
Idris, wewe sio mmiliki wa maisha yangu.
Lakini nakujali Amina. Eh?
Yaani hapo ndipo unapokosea Idris. Unataka kunicontrol kwa kivuli cha kunijali.
Ah, mi siwezi kufanya hivyo, hapana, siwezi yani.
Unanijali eh? Kwa kunichunga chunga na kunisema kwa maneno yale yale kila siku. Kwa kutokuniamini tena kwa ndugu yako wa damu.
Mi naomba yaishe. Mimi nitaongea baadaye.
Na hiyo ndo shida yako Idris. Yaani humalizagi maneno. And tomorrow tutaanza tena. Samir, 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 Samir.
Baba, tafadhali unaweza kuniambia ukweli wowote kuhusu Chumo?
Chumo alikuwa rafiki yangu wa utotoni. Tulikuwa pamoja, cheza pamoja, tukiota ndoto za maisha pamoja. Sasa aliondoka kwenda masomoni Ulaya. Kutoka hapo hakuandika, hakupiga simu, hakuleta salamu zozote. Fikiri uhusiano wetu ukaishia hapo hapo.
Uliwezaje kubeba huo mzigo wote peke yako?
Malaika, wakati mwingine ni rahisi kumficha mwanafamilia ukweli kuliko kukiri. Ukweli unauma mama.
Dad, Wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Nakupenda sana baba yangu, na napenda kuona familia tuna upendo na amani, na sio kila mtu anakaa kwenye siri.
Nimekuelewa mwanangu, na nikuulize swali na mimi kidogo. Je, wewe ungependa kufanya kazi katika kampuni yetu?
Hapana.
Kwa nini?
Dad, hiyo nafasi ni ya kaka zangu, sio mimi. Mimi naishi kwenye ndoto zangu, nasimama nje ya tofauti na jina lako.
Leo umenipa jibu la kiutu uzima.
Nakupenda sana babangu. Amani ni kitu kizuri sana. Amani inatupa uhuru wa kila kitu.
Na wewe unanipa mimi amani pia.
Nimekuta pale chini nje.
Imeandikwa nini juu?
Imeandikwa jina lako, Chuma Kaole Balozi.
Nilijua tu siku itafika.
Mama, niambie basi. Mimi nimechoka kuishi maisha yako haya usiri wako. Niambie.
Kuna siri nzito sana mwanangu.
Mama,
Siri ambayo imegharimu maisha ya watu mwanangu.
Niambie basi. Utaificha mpaka lini? Ha? Mama.
Bado. Kwa hili. Siwezi Amina. Kwa hili siwezi Amina. Siwezi.
Nishakwambia Jacob, sitaki kesi ya magazeti. Nataka ukweli. Kweli tu.
Kesi ya Kaole ilishafungwa miaka mingi iliyopita.
Tunaweza kufungua. Na pia nikwambie kitu kuhusu kesi yangu, niko tayari kuifungua kuanzia leo. Jacob, mimi nimeweka mpelelezi binafsi kuhusu kifo cha Kaole. Bado kitu kidogo tu, yani kuna vitu bado kidogo havijakaa sawa, ila vikikamilika, dokumenti zake zote nitakabidhiwa na nitakukabidhi wewe.
Sawa, mie kwanza nafanyia kazi hiki kilichopo.
Hivyo unajua waliohusika na wajua, lakini mpaka nipate ushahidi wote.
Hilo ndio kubwa zaidi. Nitamweka mtu, ila mimi sitakuwa front ili isije ikaniletea shida.
Najua.
Na pia hakikisha mtu yoyote hata wa karibu na wewe asijue kuwa tunafahamiana mimi na wewe.
Jacob, mimi sio mtoto mdogo. Najielewa, najitambua. Ila nikwambie, ukienda kinyume na mimi, unajua nini kitatokea.
Najua. Najua.
Nataka mtu yoyote yoyote yule ninayemjua na nisiyemjua aliyehusika kwenye kifo cha Kaole ajulikane na apate haki yake stahiki.